Okay.
Vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Msimu mpya wa mashindano umeshaanza kwa takriban mechi kama 4 hivi kama wachezaji. Hebu tuambie msimu wako kwanza unautazamaje? Msimu wa namna gani?
Ni msimu mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kuchukua alama zote za mchezo ambao tumecheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeanza vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanya vizuri zaidi katika msimu huu.
Wewe ni mchezaji ambaye kwa msimu ambao umepita tumekuona muda mrefu sana umekaa nje ukitumikia majeraha. Pengine hii kwa namna moja ama nyingine haijakushusha kiwango wewe kama ukijitazama?
Hapana, kwa sababu baada ya kutoka kwenye majeraha niliweza kupata baadhi ya michezo nimecheza nikacheza vizuri. Kwa hiyo majeraha yalishapita na sasa hivi pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa na naendelea kuitumikia klabu.
Ukijitazama Mshery kabla na baada ya majeraha, unamuona Mshery wa namna gani?
Yule yule amerudi. Hapo mwanzoni baada ya majeraha kidogo nilisuasua, lakini sasa hivi nimechukua muda mrefu kwa hiyo nimerudi katika hali yangu. Niko poa
Mshery, wachezaji wa kigeni mnaocheza nao wamekuwa kwa namna moja au nyingine wanasaidia kuimprove viwango vyenu.
sana. Inapush kwa sababu tunashindana kuweza kupata nafasi na wao wanavyoona sisi tunaongeza nguvu na wao wanazidi kuonyesha ubora wao zaidi.
Game gani ambayo ilikuwa au utakuja kuisahau kwenye msimu ulioisha 2023 2024 NBC?
Nadhani ni mchezo wa dabi ambao tuliweza kushinda. Haikuwa rahisi kuweza kushinda magoli yale na si rahisi dabi kufungana vile. Kwa hiyo ni mchezo ambao utabaki katika kumbukumbu zangu.
Maandalizi yako wewe kama wewe individual kuelekea dabi yako, maandalizi yako wewe mwenyewe binafsi.
Yapo vizuri, labda ningekuonyesha video lakini kuelezea yako poa. Yako poa kabisa.
Ni mchezo ambao mnakwenda kucheza tarehe 19 ambao unatazamwa kwa ukubwa zaidi. Pengine nyinyi kama wachezaji mkikaa kwa pamoja kuelekea dabi, mnazungumza kitu gani?
Kwanza nadhani ni swala la kwenda kuchukua alama tatu ambazo zitatuongezea alama zaidi katika pointi ambazo tunazo. Hilo ndio la kwanza. Na kingine kwenda kupambana zaidi kuweza kuweka heshima ya klabu.
Mshery, kuna zimekuwa zikitembea video nyingi sana mtandaoni, maisha yako wewe na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Na Kibwana Shomari amekuwa akijitapa kwamba yeye ndo Kingabe, amekuwa akiwaonea kwa namna moja ama nyingine. Maisha yenu, hebu tupe scenario ya maisha yenu ya
Huo ni utani ambao upo katika maisha yetu kwa sababu tulipotoka ni mbali sana, tukiwa wadogo kabisa, wengine imetokea mpaka tukasoma kabisa shule za msingi pamoja. Kwa hiyo utani ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo Kibwana ni sehemu ya utani.
Mshery, nilipata bahati ya kwenda Morocco pale kuongea na meneja, akanipitisha kwenye baadhi ya details zako. Wewe zamani ulikuwa namba 9 striker, ikawaje mpaka ukawa goalkeeper?
Nadhani kabla ya kuwa striker niliweza kudaka huko dogo. Hata nadhani ushawahi kudaka, si ndio? Kwa hiyo nilianza kudaka, baadaye nikaja nikacheza ndani, lakini baadaye tena nikarudi katika nafasi yangu.
Nani aliyekuvutia sana kwenye goalkeeper? Anayekuvutia sana?
Anayenivutia, aliyenivutia.
Aliyekuvutia na anayekuvutia mpaka sasa hivi.
Walionivutia hapo nyuma ni wengi kwa sababu kipindi cha nyuma makipa wengi walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo ulikuwa ukiwatazama na unafurahi.
Goalkeeper gani wa NBC ambao una mawasiliano sana kwa vilabu vingine tofauti na Young Africans?
Ni wote kwa sababu kitu ambacho labda ukifahamu magolikipa Tanzania tuna group kabisa.
Katika safari ya mpira ya Mshery, kocha yupi ambaye hata alikuja aliondoka ukiwa tayari upo katika timu hiyo uliumia sana ukiwa umeanza safari ya mpira ambako umekuja Young Africans?
Kwa sasa hivi niseme ni Nasreddine Nabi kwa sababu nimekutana naye huku kwenye timu kubwa na niliishi naye vizuri sana. Kwa hiyo niliweza kumkumbuka na lazima yani kibinadamu lazima umie. Mwalimu wote akiondoka katika klabu kibinadamu lazima umie kwa sababu kuna vitu vingi sana nimeweza kushare kipindi alivyokuwepo.
Nadhani wao mnakuwa mna mazungumzo kama magolikipa. Labda nini hasa huwa mnazungumza nje ya uwanja na Diarra?
Tunazungumza vitu vingi sana, tunakutana sana nje na kempu, kwa hiyo vitu vingi sana tunaongea.
Vya kimpira?
Tukiwa nje ya uwanja tuongee vitu vya kimpira, ni vitu vya maisha kabisa ya kibinadamu.
Kama ndani ya uwanja mnazungumza nini?
Ni kufanya vizuri kuweza kuitetea nafasi yetu pale.
Nje ya mpira unapenda kufanya nini?
Naam. Nje ya mpira
Unapenda kufanya kitu gani?
kucheza PlayStation.
Kitu gani alishawahi kufanya Mshery mpaka kesho na kesho kutwa anasema hiki siji kusahau katika soka?
Kitu ambacho
Ulishawahi kufanya ukasema siji kusahau kesho na kesho kutwa, imekuwa historia kwako.
mpaka sasa hivi ni sio kimoja, ni vingi, ni kuweza kuchukua ubingwa. Kujua kuna wachezaji wengi sana wamecheza katika ligi yetu mpaka wengine kupelekea kwenda kustaafu, lakini hawakuweza kubeba ubingwa Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni proud sana.
Mshery, mkiwa mnaelekea, mkiwa kwenye usafiri mnaenda kucheza game kubwa, kwa asilimia kubwa baadhi Wachezaji wengi wanapenda kusikiza music. Wewe kiupande wako ukiwa unaelekea kwenye game ngumu, ukiwa kwenye usafiri, umetoka kambini, unapenda kufanya nini?
Kulala. Napenda kulala, kupumzika.
Mshery, msimu uliopita Young Africans mlitangaza ubingwa mbele ya Mtibwa Sugar, na wewe ulikuwa ni mchezaji, ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye mechi ile, na wewe kama mchezaji ambao umekulia kwenye academy ya Mtibwa Sugar, ile feeling ya kutangaza ubingwa mbele ya timu ambayo imekukuza, lakini kwa bahati mbaya pia ikashuka daraja, ile feeling ilikuwaje?
Yeah. Na mechi yetu na Mtibwa kabla baada ya kuisha ikuwa kwamba ameshashuka daraja direct, kwa hiyo sikuwa na matarajio mafikirio kwamba tutaweza kushuka daraja, lakini pia sikuweza kujisikia vizuri. Pia sitoifikiria sana kwa sababu bado nipo kazini huku, kwa hiyo mimi nipo kazini, kwa hiyo nitafanya vizuri kukutana na timu yoyote mbele yangu, sio Mtibwa.
Sheli, benchi la ufundi linasaidia kiasi gani kwa wachezaji ambao hampati nafasi kwa asilimia kubwa ku maintain au kulinda viwango vyenu?
Kufanya mazoezi na kucheza friend mechi baada ya mechi ya ambao wamecheza. Yeah.
Golikipa gani duniani labda Mshery unasema natamani kuja kuwa kama fulani?
Goalkeeper yuko mbali sana, yuko Barcelona huko, lakini natamani kuwa kama yeye.
Na
Si ndo ndoto zilipo. Yep, Mark Andrew. Yeah. Yep.
maisha yana changamoto nyingi na adui mkubwa kwa wachezaji ni injuries. Umemtaja Ter Stegen ambaye ameumia kwa sasa, na wewe Mshery ulishawahi kupata injury ambayo ilikuweka nje kwa muda mrefu sana.
Yeah, mpata majeraha.
Labda vitu kama hivyo kwa upande wako vinapunguza uwezo wako kwa kiasi gani kwenye mpira?
Vinarudisha nyuma sana kwa sababu mchezaji siku zote anaishi kwa malengo, kwa malengo. Kwa hiyo unapokuwa inatokea unaumia, tayari unakuwa umepunguza baadhi ya malengo yako ambayo umejiwekea. Kwa hiyo unakuja unaanza tena moja pale ambapo utakuja kuwa umepona.
Kitu gani ambacho unaogopa ukiwa ndani ya uwanja? Kitu ambacho unaogopa?
Hapana. Pale nipo kazini tena.
Unaogopa chochote?
Yaani sasa mwanafunzi akiwa darasani mwambie tena naogopa nini? Yaani pale nipo kazini. Kwa hiyo swala la kuogopa linakuwa halipo.
Mechi ipi wewe unaikumbuka sana hasa za kimataifa?
Mechi ya kimataifa, mechi na Mamelodi naikumbuka kwa sababu ni mechi ambayo tungeweza kushinda, tungekuwa katika historia nyingine tena. Kwa hivyo katika kumbukumbu zangu.
Sawa, Mshery, mastriker wamecheza wengi na wewe unacheza nafasi ya goalkeeping. Labda kuna striker yote ambaye unamkumbuka kwamba alishawahi kukupa kashikashi sana uwanjani? Striker
Striker, nakutana na mastriker wengi sana. Kwa hiyo kukumbuka yupi ambaye alikuwa kashikashi ni mtihani.
mmoja, tutajie mmoja ambaye kidogo hatoki kwenye kumbukumbu kwa balaa lake.
Kwa sababu hapo lazima nikumbuke na mechi yenyewe. Kwa hiyo kazi sana hilo swali kulijibu.
Na mechi yenyewe, mechi unaikumbuka
Yeah. Mechi ambayo ilikuwa na kashikashi sana nikiwa wapi sasa au kokote?
popote tangu umeanza mpira?
Mechi na Azam ya misimu kama minne mitano nyuma tulicheza kipindi ambacho Mtibwa ilikuwa haipo sawa ndio kushuka. Mechi tulienda tulishinda, ilikuwa Gairo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naikumbuka sana. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako, lakini pia watu wa Morogoro ambao wanakufuatilia kwa karibu sana.
Kwa ujumla nawapenda sana, najua wanatuombea, kwa na sisi tunawapenda sana. Dua zao ndo zinatufanya mpaka tuwepo hapa.
Msalimie mwalimu Chief Kingalu.
Mwalimu nani? Ah, okay, zimefika.
Hivi ngoja kwanza kabla tujaondoka, alishawahi kufunga goli Kibwana Shomari akasema kwamba yeye alikuwa striker wa zamani, ni kweli?
Kibwana anacheza namba nyingi sana. Striker, center back anacheza vizuri sana alafu.
Kiraka
Anacheza vizuri. Hata namba 6 Kibwana mkimpa timu hii anacheza.
anakichafua.
Ah, safi tu.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa brother.
Okay, shukrani sana.
Jamani.